Tukimalizia hapa moja kati ya jamaa yako mshikaji wako Jemedari Saidi. Tunazungumza kwanza kaposti Simba walikuwa washaweka nani, washanunua jezi, washatengeneza jezi ya Champions.
Nimeiona ndio champion.
Umeiona Champions.
Champion.
Yeye akasema hivi kwamba mwenye hii jezi ya Simba Sports Club bingwa wa Mapinduzi 2024 na ihitaji. Nasikia wale jamaa huwa wanakula ndege, ila mara hii wamekula Simba na mijezi ya ubingwa. Umeona bro? Unaona bro? Kwa hiyo hapa kazungumza yeye anahitaji jezi jamaa. Je, tuseme kwamba kafurahi na kilichotokea au inakuwaje?
Unajua mimi ndo maana kwamba Jemedari namfahamu toka yuko Lindi. Umeelewa? Jemedari mimi namfahamu toka yuko Lindi. Katika mtu ambayo unajua ndo maana narudia. Kuna tabia ukianzia utotoni. Umeelewa vizuri eh? Kuna tabia ukiwa nayo toka utotoni, ukaa tabia yako kishenzi kishenzi. Umeelewa vizuri? Unakuwa nayo. Umeelewa vizuri? Huyo nafiki. Umeelewa?
Huyu Kilinge unasemaga huyu ni Simba kabisa, lakini leo hii inaonekana huyu ni Yanga.
Ah, ni Yanga. Jemedari Yanga mimi nisikilize, mimi nakwambia ujue. Jemedari mwana Kazumari Yanga. Mzee Kazumari mwenyewe Yanga mzee. Yaani huyo Yanga, umeelewa vizuri? Mimi nimekuambia Jemedari kuichukia Yanga baada ya kutaka kunyimwa uongozi pale
Kwenye tawi.
Sijui unaelewa vizuri. Yule akitaka ukatibu pale Yanga Akanyimwa, alileta vyeti vyake pale.
Kanyimwa.
Jemedari alileta vyeti. Umeelewa vizuri? Akasema utufai. Umeelewa vizuri? Ugomvi wa Jemedari ndio ulivyoanza na nani? Na Yanga. Kabla ukati yuko wapi? Yuko Azam. Anafanya kazi Azam. Umeelewa vizuri? Alileta pale vyeti. Kwa maana ugomvi wake ndio kaanza hapo sasa. Ikawa wachezaji wake ikawa anawapelekea sumu wakati wako Yanga. Umeelewa vizuri? Hiyo chuki sasa ilivyoendelea hiyo chuki, Simba ndo akamtumia hapo hapo. Umeelewa vizuri? Ikawa anampa 200 200, 50 50, 50,000, 20,000, 30, anaenda katika media. Sema hili, sema hili, sema hili. Iponde Yanga isifie Simba, itukane Yanga isifie Simba, mtukane engineer msifie Tageni. Yaani watu wasiojua wana Yanga wenzangu, Jemedari toka Mtwara, toka Lindi, anatoka pale Lindi anaenda Mtwara. Jemedari, umeelewa vizuri? Kutaka kuomba kuanza maisha kuchezea nini? Ukati kachezea wapi? Hapo Lindi, Kariakoo Lindi. Umeelewa vizuri? Kaenda kule imradi kama anasajiliwa na timu gani? Na Bandari. Umeelewa vizuri eh? Mimi ndio maana kumbukumbu zangu zinajaa alikuwa na Niza Alfani kitu kama hiko. Umeelewa vizuri? Wakaenda kule. Sasa yeye toka zamani ni Yanga Afrika. Jemedari mimi mtu aniambie chochote ni Yanga, namjua kabisa ni Yanga. Umeelewa vizuri? Lakini nafiki anapatikana wapi? Nafiki anatoka ndani ya ndani humo humo. Yaani nafiki atoke mbali ujue. Nafiki hata ukizungumzia dini, nafiki anatoka katika dini hiyo hiyo.
Lakini tuki.